Hello guys, bila shaka mmejiandaa vizuri kwa mazoezi ya siku ya leo. Haya ni mazoezi ambayo yanaunguza mafuta mengi zaidi ndani ya muda mfupi. Ni mazoezi yatakayohusisha mwili mzima, ikiwa na maana kuanzia kwenye mikono, mabega, mgongo, kifua, tumbo, miguu na misuli yote ya mwili wako itakuwa on fire mwishoni mwa mazoezi haya. Hakikisha unafanya mazoezi yote. Kila zoezi tunahesabu reps 20 na tutapumzika sekunde 15. Muda wa mapumziko hakikisha unaangalia zoezi linalofuatia, bila kusahau kusubscribe. Anza zoezi. Tukianza na zoezi la kwanza linaloandaa misuli tayari kwa kufanya mazoezi mengine, anza kwa kupiga magoti kisha nyanyua mguu mmoja baada ya mwingine ukiwa umenyooka sambamba na mkono wa upande tofauti na kupozi hewani kwa sekunde 2 hadi 3, na ufanye hivi kwa kupokezana na uhesabu mpaka 20 kwa kila upande, na ukumbuke kukaza tumbo lako na mgongo uwe umenyooka muda wote wa zoezi hili. Bila kupumzika, badili zoezi. Tumia vidole vyako kukusapoti na mikono yako kushika chini ikiwa magoti yanakaribia sakafuni lakini yasiguse kabisa sakafu, na hakikisha tumbo lako umelikaza, mgongo umenyooka. Kaa katika pozi hili mpaka pale utakaposikia mlio wa bipu. Pumzika. Zoezi linalofuatia.
Zoezi. Ukiwa katika usawa wa high plank, kunja goti la mguu mmoja baada ya mwingine, ukileta mbele kugusa kiwiko cha mkono wa upande tofauti. Kisha shuka chini kupiga push up moja na urudie zoezi. Fanya hivi ukihesabu push up mpaka 20. Tafadhali naomba ujitahidi umalize hili zoezi pamoja na mimi. Najua push up zinachosha, hata mimi nimechoka, lakini bado naendelea na zoezi. Kwa hiyo jitahidi ili upate matokeo mazuri zaidi. Pumzika. Zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Anza kwa kupiga magoti na mikono yako ikiwa sakafuni iachiane nafasi ya kutosha ili tulenge zaidi misuli ya kifuani wakati wa zoezi hili la kneeling push-ups. Pumzika. Zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Up and down plank. Wakati wa kufanya zoezi hili, epuka kosa la kuchezesha sana kiuno. Kitacheza lakini sio sana, na uhakikishe muda wote mgongo wako umenyooka. Unaponyenyuka juu, unaposhuka chini, nenda taratibu, usiende kwa haraka sana. Pumzika. Zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Ukiwa unafanya zoezi hili la plank, hakikisha kuanzia kwenye mabega mpaka kwenye mguu wako pamenyooka, yaani unatengeneza mstari mnyoofu na mwili mzima. Uepuke kosa la Kunyenyuka juu sana wakati wa hili zoezi, yani unabinuka, na pia uepuke kosa la kushusha sana kiuno chini, utaumia mgongo. Kwa hiyo hakikisha mgongo umenyooka na umekaza tumbo lako mithili ya kupush tumbo kama vile unalipush kuelekea mgongoni. Hapo ndivyo utaposikia maumivu zaidi sehemu husika. Pumzika. Zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Ukiwa katika usawa wa high plank, kunja miguu yako kuruka kuelekea mbele, usawa na karibu kabisa na mikono yako. Kadiri utakavyoruka kwa haraka zaidi, ndivyo utakavyounguza mafuta mengi zaidi. Pumzika. Zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Hakikisha mgongo umenyooka ukiwa unafanya hili zoezi. Epuka kosa la kunyenyuka juu sana wakati unapokuwa unarudi katika nafasi ya awali ya high plank, na tumbo lako uwe umelikaza muda wote wa zoezi hili. Malizia mazoezi kwa kujinyoosha. Hongera kwa kufanikiwa kufanya mazoezi haya pamoja nami mpaka mwisho. Ili uweze kupata matokeo mazuri, hakikisha unafuatilia na mpangilio wa chakula niliotoa katika video iliyopita. Kwa wanaohitaji programu kamili kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito, manyama uzembe kiurahisi, hakikisha unawasiliana nami kupitia 0683 836293. Nitakutengenezea mpangilio wa chakula kulingana na vipimo vyako. Pia nitakupa mwongozo wa mazoezi kuanzia pale unapoanza mpaka utakapofikia malengo yako. Kwaherini na tuonane katika video zijazo.